Yeah, producers, inakuwaje? Sasa somo la leo nitakwenda kujibu swali la mdau mmoja aliyeniuliza unawezaje kuhakikisha tempo yako ambayo unahitaji kuipiga inaendana na loop au midi ya gitaa lako. Sasa mimi nitakujibu hivi, si kwa ajili ya midi tu ya gitaa, vile vile unaweza ukawa na loops kama ya shakers. Kupitia hii njia ambayo nitakwenda kukuelekeza, ukafanya hivyo hivyo ukadetect, ikakusaidia kufitisha na tempo ya beat lako ambayo unahitaji kulipiga. Sasa mimi hapa nina midi kadhaa za gitaa hapa. Sasa kwa mfano niweke nishushe tempo hadi 85, hadi 85 hapa, ambapo ukiangalia kwa mfano tukianza na loop hii hapa, yenyewe ina tempo 100, ina BPM 100. Sasa kwa mfano nikachukua nikaweka hapa, alafu nita play. Kwanza nikishaweka hapa kwanza moja kwa moja utakuta hapa haifiti kwenye hii bar. Kawaida kama ingekuwa ipo kwenye tempo sasa ingetakiwa ifiti hapa. Sasa issue ya kufanya hapa ni rahisi. Unatakiwa uje kwenye, angalia hapa kwenye kamkono aka, utagusa pap. Baada hapo utakuja kwenye neno hili hapa. Hapa pana maneno mawili. Haya yote maneno detect tempo, fit tempo huwa yanahusika na masuala ya tempo. Lakini hii detect tempo maana yake unataka utambue, je, midi yako hii hapa ina tempo ngapi? Sasa kwa mfano hii hapo ukiangalia hii ukiangalia ina 100. Kwa ukija hapa kwenye neno detect tempo hapa itakutafutia na itakuletea tempo ya hiyo midi yako. Lakini kama wewe unahitaji kufitisha ile tempo ambayo wewe umeiweka wewe kama wewe na unahitaji kuitumia kwenye beat lako, unatakiwa uje kwenye eneo limeandikwa fit to tempo. Fit to tempo. Maana yake ikae kwenye tempo, uilazimishe kutoka kwenye tempo ya awali uipeleke kwenye tempo ambayo wewe unataka uitumie. Kwa utakachokifanya utagusa hapa pap. Baada hapo itakuletea tempo mbalimbali, manake wewe utatakiwa uangalie tempo yako inacheza kwenye distance gani kati ya 75 hadi 100 hapa. Ukija kwenye 50 hapo utakuwa umeshuka sana. Utakuja hapa kwenye 75 hadi 150 utagusa pap. Utakuta tayari lile gap ambalo lilikuwa haitoshi kwenye hii bar tayari itakuwa imefiti kwenye, imekuja hadi kwenye 9 hapa. Hiyo ni ishara ya kwanza kuonyesha tayari kwamba loop yako imeendana na tempo. Lakini pia ukisikiliza umeona kitu kama hicho. Kwa ukiangalia hata hapo ukiplay katika uhalisia utakuta hii hapa ina speed kali na ipo kwenye 100 huko. Lakini hii hiyo ndo namna ambayo unatakiwa kuitumia, ndo mbinu ambayo wanatumia kudetect, kuiforce midi yako iende kwenye tempo ambayo wewe unahitaji. Lakini kama unataka kutambua, kwa mfano kuna hizi hapa hazina tempo, hazijaonyeshwa tempo. Sasa wewe unahitaji udetect hii ina tempo yake ni ngapi? Kwa utakachokifanya, ngoja tufunge hii hapa.
Utachukua labda tuchukue hii hapa, unaweka hapa. Unataka kutambua tempo yake ni ngapi? Hapa kwanza ukiangalia moja kwa moja tuna 85. Sasa tuangalie hawa wenzetu wa FL watafanya tathmini na kupata tempo ngapi. Utakuja hapa kwenye detect tempo, utagusa pap. Baada hapo utakuja hapa utagusa pap. Hapa ameshakuandikia the tempo for this sample has been detected as 100.048 BPM. Would you like to set the project tempo to this value? You might have to adjust decibels manually. Kwa anasema tayari hii sample yako hii ambayo unaitafuta tempo yake ni 100. Hizi point zero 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 nne nane unaweza ukaziongeza manually wewe mwenyewe. Kwa hapo utajibu okay. Okay. Kwa tayari utakuta tempo yake imesha detect ni 100 kutoka kwenye 85. Ukiplay, lakini ukiangalia hapa tempo yake haionekani, lakini kupitia hii njia umefanikiwa ku detect tempo. Kwa hiyo unatakiwa cha kuzingatia ni kujua kwamba hapa pana maneno mawili, detect tempo na fit to tempo. Detect tempo maana yake wewe haujui tempo ya MIDI yako. Maana yake unataka FL yenyewe ikutafutie tempo. Lakini fit to tempo maana yake wewe kuna tempo ambayo unataka uipigie kwenye biti lako, lakini MIDI yako ina tempo yake. Kwa hiyo hapa yenyewe FL itakusaidia kuforce ile MIDI yako labda ya gitaa kuipeleka kwenye tempo yako. Hiyo ndio namna ambayo unaweza ikakusaidia wewe ndugu yangu kufanyaje kuhakikisha unafanikiwa katika masuala ya tempo. Lakini kuna namna nyingine hapa, kuna kitu hichi hapa inaitwa tempo tap. Unaweza ukatumia pia hichi hapa kufanyaje, unakuwa unapiga hivi ta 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 ta, unaitafuta tempo yako. Lakini njia mahususi ambayo inatumiwa hii hapa. Bila kupoteza wakati, kuna swali jingine niliulizwa, unawezaje kuona dakika za biti lako? Sasa ngoja tuongeze labda hapa kidogo urefu. Sasa namna ya kuona, utakuja hapa, angalia hapa hii kasi inavyotembea. Utakuja hapa kwenye hichi kinani kimeandikwa hint panel hapa. Hapa ndipo upande huu hapa kwenye tactile hapa mbele yake hapa, nikiipeleka hii kasa tu kwenye biti lako hapa zitaonekana dakika pamoja na sekunde zake. Sasa ndio unaipeleka hivi, ukiangalia tayari zinaonekana pale kwamba biti lako litakuwa lina dakika 1 na sekunde 17. Labda nisogeze kidogo hapa, umeona? Labda tusogeze mbele zaidi. Inakuonyesha kwamba tayari limeshafika dakika 3 na sekunde ngapi? Kumi na sekunde 11. Kadri unavyorudi nyuma na linazidi kupunguza dakika. Nimezungumza sana, lakini bila shaka nitakuwa nimekusaidia, bila shaka nitakuwa nimekutoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Kama nitakuwa sijakwenda kupina maswali yako, lakini bila shaka hiki ndicho ulichokuwa unakihitaji nikifanye. Na kama itatokea kuna mbinu nyingine ya kudetect tempo, Ambayo wataalamu walioanza kitambo hizi mission wanazo, basi nitawaletea. Vinginevyo mimi naomba niwatakie wakati mwema, lakini kusapotiana na kupeana shukrani, unaweza uka subscribe, uka like, uka share na kucomment, ikawa imekaa vizuri zaidi kama namna moja au nyingine ya kutiana moyo. Jamani, mimi niseme kwa heri na niwatakie majukumu mema.